Wenye siasa wote na viongozi wetu wa Kenya. Kuna njama ya vikundi. Niliona katika roho wa Bwana. Kuna njama ya vikundi mbaya mbaya, au mavijana wanatumangwa. Wanatumwa kuanza kufuruka mikutano. Naomba wale vijana ambao mnaweza kuwa mnanitazama. Mimi naitwa Prophet Jeremiah. Wale mnaweza kuwa mnanitazama vijana, mimi ni nabii, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi sitaki kiti chochote, mimi sitaki cheo chochote. Mimi naombea amani. Mwenye siasa yoyote akikutuma uende ufuruke mkutano ya mwenye siasa mwenzako, kumbuka uko na mtoto, kumbuka uko na mama, kumbuka uko na baba, kumbuka uko na brother, kumbuka uko na sister, kumbuka wewe ni Mkenya. Usikubali kudhuru Mkenya mwenzako kwa sababu ya kiongozi wako amekuambia hivi na hivi. Akikutuma kataa. Akikutuma kataa, sema mimi Nabii Jeremiah alisema nisiende hapo. Kwa nini? Nikuonye tu kidogo. Niliona hizo vikundi zinatumwa na wengi wanauawa. Sasa kuna a lot of chaos. Please, nakuomba tu, don't try kutumwa na anybody uende kwa siasa. Ukitumwa kuja maombi. Wakikutuma sema Jeremiah alisema kwa 7th floor, ghorofa ya 7 KBCU, naenda niombee. Kataa kabisa, na mkikataa Mungu aliniambia kutakuwa na amani. Wenye siasa wale ambao mnajua, ukiona unashindwa, relax, ushindwe, hautakuwa wa kwanza. Ukiona unashinda, wacha kujivuna, nitashinda, nitashinda. Ushindi unatoka kwa Jehova. Sisi tutakuombea ushinde, lakini usitumie opportunity hiyo kupikanisha Kenya. Election ya 2017 tulishuhudia amani ambaye si ya kawaida. Kulikuwa na amani tu, furuku kidogo ikawa sawa. 2013 kulikuwa na amani. Wakenya ninawaomba kama kiongozi na kama nabii wa Bwana, tusikubali kurudia hapo. Na tuko na Wakenya wenzetu hapa. Hebu inueni bendera yenu. Tuko na Wakenya wenzetu hapa ambao wanasema amani ni lazima. Inueni hiyo bendera, sema amani ni lazima. Sema amani ni lazima. Sema kuanzia sasa Mungu utupe amani kwa jina la Yesu.